Habari za muda huu ndugu zangu waandishi wa habari. Kwanza kabisa napenda kuwashukuru kwa kuweza kuitikia wito huu na kunisapoti pale ambapo nawaita mara nyingi au ninapowaomba kufika kwenye jambo langu lolote. Imekuwa ni desturi kunisapoti kwenye mambo yangu mengi sana. Kwa hiyo hata kuwaona hapa imekuwa ni faraja na ni kitu kizuri sana, na nimefurahi sana kuwaona na ninawashukuru kwa sapoti na muendelee kuwa na moyo huo huo juu yangu. Sina vitu vingi sana, lakini ninacho kitu ambacho natamani kukieleza kwenu au kuambia, kwa sababu labda mmekuwa tu mkikiona nikiwa natangaza, nikiwa naongea, kwa sababu sikuongea rasmi kwamba ni nini au ni kwamba niko vipi na hao watu. Leo lengo la kuwaita hapa ni kuambia kwamba mimi ni balozi official wa Men Destination, ambayo ni maduka ambayo yanajihusisha na masuala ya nguo za kiume, especially suti na nguo mbalimbali kama jeans, t-shirt, cadet, soksi, boxer na vitu mbalimbali vya wanaume. Kwa mimi ni balozi wao. Tulilifungua mapema, lakini huu uzinduzi ni official, kwamba wanasema pre-opening, eh?
Yeah.
Kulikuwa kuna pre-opening, lakini sasa hivi ni ile opening yenyewe, ndio maana tumeamua kuja na kuwaambia ambacho tumekileta hapa. Mimi kama balozi nimefurahi sana kupata nafasi hii kwa sababu naamini kupitia mimi nina ushawishi mkubwa kuweza kuwashawishi watu na kuwaambia kwamba kitu hiki ni kizuri, na hasa sisi watoto wa kike tunaweza kumuona vizuri hata mtoto wa kiume akiwa amevaa, kwamba tukajua kasoro iko hapa na hapa. Kwa hiyo nadhani ni ambassador mzuri kwa mimi kuweza kusimama na kuipresent Men Destination. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kufika, na lengo la kuwaita hapa na kuwakusanya hapa ni kuambia kwamba tumefungua rasmi duka letu la Men Destination ambalo tuna bidhaa za suti mbalimbali kutoka nchini Uturuki, na kama mliweza kufuatilia katika peji zangu za mitandao, niliweza kwenda hadi Uturuki, nchini Uturuki, kwa ajili ya kwenda kuchukua mzigo wa Men Destination, na lengo lilikuwa ni mimi kuweza kuitambua bidhaa kuanzia mwanzo mpaka inavyoletwa hapa Tanzania. Kwa hiyo ni sio balozi tu, ni balozi ambaye nimeweza kuangalia kuanzia hatua ya kwanza, duka lijafunguliwa, duka limefunguliwa, bidhaa hazijawekwa mpaka bidhaa zimewekwa. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba nina ujuzi au nina uelewa mkubwa sana kuhusiana na vitu vyote ambavyo vipo kwenye hili duka, kwa sababu tuliweza kushopu wote madukani, tuliweza kupita wote kwenye sehemu na baadhi ya viwanda ambavyo wanatengeneza hizi bidhaa ambazo ziko hapa. Kwa hiyo nina uelewa mkubwa na nina uwezo wa kumjibu hata mteja anapohitaji kitu na kutaka kujua tofauti ya kitu hiki na kitu hiki. Ambacho naweza nikasema na kuhakikishia watu ni kwamba bidhaa zetu ni zina ubora sana wa hali ya juu, na kama watu wanavyofahamu vitu kutoka Uturuki ni vitu ambavyo vina quality ya hali ya juu, ni vitu vyenye ubora na vizuri, lakini pia watu wengi ni wanapendelea sana vitu kutoka Uturuki kutokana na quality zao. Kwa hiyo sisi tunamhakikishia mteja kwamba atapata vitu vizuri, atapata vitu ambavyo vinaendana na quality yake, na kutokana na mazingira ambayo tumeweka duka letu linatuhitaji tu sisi wenyewe pia kuweka vitu ambavyo vinaendana na mazingira ambayo yapo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wateja wetu ndani ya Men Destination kujipatia bidhaa bora na zenye ubora wa hali ya juu. Mimi siwezi kuongea vitu vingi sana, details nyingi anazo owner mwenyewe wa Men Destination ambaye ni Abdul Raufu, ndio yuko pembeni yangu hapa. Kwa hiyo nitamkaribisha na yeye aweze kuongea na kuelezea vizuri, lakini kubwa ya yote mimi nawashukuru Men Destination kwa kunichagua kuwa balozi wao wa Men Destination na kurepresent biashara yao ya Men Destination, na kama hivi tumeanza kuifanya kazi na nina imani tutafika salama na tutafika mbali zaidi. Karibu boss.
Asante sana. Kwanza jamani, mimi sijai kujua na kamera na mic nyingi hizi. Naona zimekuwa too much, ziko nyingi sana. Kwa hiyo naweza nikasema hii ndo mara yangu ya kwanza kuwa na mic nyingi. Nishazoea ofisini nikifanyaga interview mic 2, 3, 4, sawa. So jamani, binafsi kwanza nimefurahi sana kwa ujio wenu. Wakati tunalipanga jambo hili, Lulu aliniambia watakuja waandishi wa habari, lakini sikujua kama mtakuja wote. Kwa maana hiyo mapenzi ambayo nimeyaona kwa balozi wetu wa Men Destination, kwa nyinyi waandishi wa habari, Ni kitu ambacho hata sisi wenyewe kinatupa moyo. Kwa majina naitwa Abdurauf Suleiman, ni mmiliki wa maduka ya Women Destination pamoja na Men Destination. Kwanza ningependa kuintroduce sisi tuko sokoni kwa muda gani na tumekuwa tukifanya kitu gani, sawa? So maduka yetu ya Women Destination tuko katika biashara ya kuuza nguo kwa kipindi cha miaka 5. Sasa hivi tunautafuta mwaka wa 6, sawa? Tuna maduka yapatayo 4. Tunajihusisha na uuzaji wa nguo za kike za stara. Tuna mabaibui, tuna magauni, tuna evening dress, tuna mitandio, tuna duka la viatu na mikoba. Na hivi karibuni mwezi wa 5 tulifungua duka jipya la watoto. So kwa upande wa Women Destination tuna maduka 4, sawa? Lakini hii kitu ilikuwepo kwetu, na the reason why tumekuja na Men Destination ni kutokana na feedback ambayo tumeipata upande wa pili wa Women Destination, sawa? Tumehudumia wateja wetu kwa kipindi kirefu, miaka zaidi ya 5, na base yetu imekuwa kubwa katika upande ule kule wa stara. Uaminifu ulikuwa mkubwa sana, na wateja sasa ikaa kama wanatuforce, wanatushauri, jamani, kwa nini msifungue kitu cha kiume, sawa? Na kama mnavyojua, unapoamua kufanya jambo bwana, usifanye tu kwa udogo wake, inabidi ujiandae, ufanye research, umenipata eh? Mteja anakuja anasema, nyinyi mnauza tu vitu vya kike, mbona wanaume hamna? Na ukiangalia sokoni, wafanyabiashara wako wengi, hivi vitu ambavyo vinaombwa viko vingi tu, lakini still bado wateja wanasema bwana, mkifungua nyinyi tutawaamini sana, sawa? So naweza nikasema msukumo ambao tumeupata kwa wateja wetu wa Women Destination ndio unatupelekea mpaka leo hii tumefika hapa kufungua duka letu la Men Destination. Kwa hiyo katika upande wa Women Destination tuna maduka 4, ambalo moja liko Zanzibar, Kariakoo yako matatu, sawa? So tukaingia katika upande wa Men Destination, sawa? Tumekuja na idea nyingi, maana tukizungumzia vazi la kiume, vazi la kiume lina categorize katika maeneo mengi, sawa? Socks ni vazi, singlet ni vazi, t-shirt ni vazi, sawa? And then kuna issue ya suti. Mimi ni mpenzi wa suti. Ukiachana na huu uwekezaji katika biashara ya nguo, pia nimeajiriwa sehemu nyingine, sawa? Nimekuwa mvaaji suti kwa kipindi cha miaka 10, na tangu tumeanza hizi biashara za kusafiri safiri nimekuwa nikichukua sana suti za Uturuki kama hii mnayoiona, sawa? Ni suti ambazo nilipokuwa hata nikikutana na marafiki, wateja, nikiingia ofisini, feedback ambayo nilikuwa nikipata pia ni kubwa sana. Watu wanasema kwa nini na wewe usio unatuletea suti kama hizo unazovaa wewe? Sasa huo msukumo wote ndio ukaja na sababu ya sisi kufungua Men Destination, sawa? Unapofungua biashara kuna kitu kinachoitwa selling point, sawa? Selling point yetu ya Men Destination ni suti, sawa? Selling point yetu ya Men Destination ni suti, lakini ukiingia dukani kwetu utakutana na bidhaa nyingi sana. Utakutana na suti, utakutana na shati, utakutana na cadet, utakutana na jeans, utakutana na viatu, utakutana na mikanda, utakutana na boxer. Kuna vitu vingi sana, na ndio maana tukasema to maintain that name ya kusema kwamba duka letu, maduka yetu ya mwanzo yalikuwa yanaitwa Women Destination. Hili duka jipya tukasema tuliita hivi hivi Men Destination. Unajua ukisema destination maana yake ni pahala ambapo muhusika akifika anapata kila kitu, sawa? Tukasema tutalifungua hili duka la kiume na tutahakikisha tunaleta product zote kwa 60%, tunamkava mteja wetu akiingia humu ndani ana shop kila kitu. Ndio tukaja sasa na hii idea ya Men Destination kuleta nguo za kiume. So ikaja issue ya location. Location Tanzania kubwa, tuna request ya kwenda kufungua Dodoma, tuna request ya kwenda kufungua Mwanza. Hizo zote ni feedback ambazo tunazipata katika upande wa Women Destination. Lakini tukasema Manzani tunaanza na sisi ni wapya katika field hii, tukasema wacha kwanza tuanzie Dar. Na the reason why nimekuja kusimama Posta kwa sababu Posta ni eneo kubwa ambalo lina watu ambao wanaenda maofisini. Kama nilivyosema, selling point yangu ni suti. Kwa maana hiyo ukiangalia humu ndani unaweza ukasema kama ni duka fulani official, but not official per se, kuna na casual pia. Kama nilivyosema, utapata t-shirt, utapata mashati, utapata jeans na cadet, sawa? Sasa hivi tulipoanza, tumeanza mzigo wetu wote 100% tumeutoa Turkey mjini Istanbul, sawa? Na the reason why ni kwamba ndo tunaanza, of course na mimi mwenyewe testi zangu za mavazi nazovaa natolea Uturuki, sawa? Lakini in future kitu ambacho sisi kama Main Destination tumekilenga, tutachanganya suti, tutakuwa tuna testi tofauti tofauti. Kama nyinyi ni watu wa mavazi, Turkey ni one of the best supplier katika upande wa fabric material.
Na kuna nchi nyingine ambayo pia inafanya vizuri katika suti, Italy, sawa. So msije mkashangaa Mwenyezi Mungu akitufanyia wepesi kama duka letu likafanya vizuri, siku zisizokuwa na jina mnaweza mkashangaa tumeenda mpaka Italy, sawa. Reason why tunataka tuchanganye, wateja wa suti wapo na wavaaji wa suti wapo. Katika hichi kipindi cha wiki mbili ambacho tumefungua duka, tulifika na mzigo, lakini kuna baadhi ya vitu havikufika. So nikashauriana na uongozi wetu tukasema tulifungue duka kwanza. Kuna kitu katika biashara kinaitwa pre-opening test, sawa. Tufungue, wateja waingie, tupate feedback, kitu gani kizuri, kitu gani kimepungua, tupate kujua choice ya wateja. Of course tumepata feedback nzuri katika kipindi hichi cha wiki mbili, wateja wameingia ni wengi, wateja wamependa bidhaa zetu, wengi wamefanya shopping. Hivi ninavyokuambia leo tuna launch duka, lakini kuna baadhi ya pieces zimeisha. Umenipate? Ni feedback ambayo nzuri tumeipata kwa wateja. So tumekutana na wale ambao wanasema bwana, mimi navaa suti, lakini pia ukituletea na suti za nchi fulani tutapendeza sana. Sawa? So sasa hivi tumeanza na suti kutoka Uturuki, lakini Mwenyezi Mungu akipenda tutachanganya, tutaenda na Italy. Lulu ni balozi wetu na hatujaanza naye kufanya kazi katika hii project ya Main Destination. Tulianza naye kufanya naye kidogo kidogo katika upande wa Women Destination. Sawa. Lulu tumefanya naye kazi sio kwa muda mrefu, ni muda mfupi tu, lakini feedback ambayo pia tumeipata kutoka kwake ni kweli amefanya kazi nzuri, ameweza kuielezea product yetu nzuri, ndio maana tukashawishika tukasema tukija na hii product mpya ya Main Destination, Lulu pia ataendelea kuwa balozi wetu. Of course pia maswali yalikuja, kwa nini mnatumia mwanamke, msitafute msanii wa kiume, na vitu kama hivyo. Kwenye uambasada, kwenye ubalozi, nikisema na advertise kitu fulani, not necessarily ukasema kwamba na mimi niko katika upande huo.